Karibu sana wewe ambaye tayari umeshakwisha kusubscribe channel yetu, na baada ya hapo naamini uko sehemu nzuri na salama, lakini kama bado hujafanya hicho ambacho wenzako tayari wamekwisha kufanya, kuhakikisha kwamba una subscribe ili kupokea taarifa zote mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania kwenye masuala ya kimichezo kupitia hapa Dream Online TV, ambako ninayekualika kwa sasa mimi naitwa Kevin Novat. Tumekuwa tukikutana sana katika kupeana taarifa mbalimbali ambako zimekuwa pia zikikufikia kila wakati, na naamini umekuwa ukizipata pia. Miongoni mwa watu wa muhimu sana kuweza kuzipata hizi ni pamoja na wewe ambaye tayari umekwisha ku subscribe channel yetu na tayari uko na sisi kuweza kufahamu machache kati ya yale mengi ambayo tumeweza kuyafumbata kunako siku hii ya leo. Usipate wasiwasi wala usikwame popote, taarifa hizi zote ni za kwako na zinakufikia kwa kilowatts ama megawatts kama ambavyo wengine wanasema, na spidi kubwa sana ambayo imekuwa ikikufikia nayo. Ni baadhi ya watu pia ambao wamekuwa wakiungana nasi mara zote, amekuwa ni Freddy Kipembe, lakini pia Given Edward amekuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Dream Online TV katika taarifa mbalimbali, lakini pia Abdul Karim Makuta naye amekuwa sehemu kubwa sana ya familia ya Dream Online TV. Aisha Kingalu naye pia amekuwa sehemu kubwa sana ya taarifa zetu mbalimbali, na baadhi ya watu wengine pia ambao wamekuwa wakiungana nasi ni pamoja na Mwamba Boy, lakini pia Mchana Tasha, Tito Makali. Naye pia ukitamani haya yaweze kukutokea, basi hakikisha na acha maoni yako kwenye taarifa zetu mbalimbali, nami nitakuwa napita nayo ama kuweza ku mention ama kukutaja kwenye taarifa zetu hizi zote mbali mbali. Sasa tunazo taarifa mbalimbali, lakini taarifa moja ambayo nimekuja nayo kwa sasa ni kuhusiana na dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa tarehe 15 Novemba na baada hapo litafungwa Disemba 15, maana yake itakamilika mwezi mmoja wa dirisha dogo la usajili ambalo kubwa liliweza kufunguliwa kabla ligi haijaanza, na baadhi ya timu zikafanya sajili mbalimbali ambazo kwa mahakika zimekuwa zikiwasaidia katika michuano mbalimbali ikiwemo ligi kuu Tanzania bara na wengine mbalimbali pia kwenye mashindano ya kimataifa ikiwemo Young Africans, licha ya kutokufanya vizuri sana, lakini ilipata nafasi ya kusajili wachezaji kadhaa wa kadha ikiwemo kina Lamine Moro, kina David Jumba Molinga na baadhi ya wengine pia kina Sonso na wengine mbalimbali. Lakini Simba ikipata nafasi pia kusajili wa Brazil watatu, lakini pia ikipata nafasi ya kuweza kusajili wachezaji kutoka nchini Tanzania na wengine kutokea nje ya Tanzania kama Francis Kahata, Deogratias Kanda na wengine mbalimbali ambao wameunda kikosi hicho hali kuliko kwa sasa Tanzania ambacho kinafanya vizuri pia kwenye ligi kuu Tanzania bara licha ya kufungwa mchezo wake dhidi ya Mwadui na baada ya hapo pia kutoa sare ama suluhu dhidi ya timu ya Tanzania Prison, nazungumzia Wajela Jela wakiwa kwashikilia wakiwa nyumbani kwao katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Sasa baada ya hapo, kuhusiana na dirisha hili dogo la usajili, kumekuwa na fukuto mbalimbali, baadhi ya wachezaji kutoka nje ya Tanzania wakitajwa kwamba huenda wakatua pale Simba kwa ajili ya kuongeza nguvu katika eneo la ushambuliaji ama safu ya ushambuliaji ambayo imeonekana kuwa inasuasua kwa kukosa magoli mbalimbali, lakini muhimu kutokana na aina ya michezo mbalimbali wanakutana nayo ikiwemo michezo wanaocheza katika viwanja vibovu kutokana na aina ya wachezaji walionao. Watu wengi wakilalamikia baadhi ya wachezaji ikiwemo Brazil, lakini pia Young Africans imeweza kuonyesha nia kubwa sana kwa mchezaji kutoka Simba ambaye naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao amekosa namba ya kudumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Simba alitajwa sana kunako msimu uliopita kunako dirisha kubwa la usajili, lakini ikashindikana. Sasa itawezekana kwenye dirisha hili dogo la usajili kuweza kusajiliwa kwa mchezaji huyu ambao Young Africans wameonyesha nia ya dhahiri dhabiti kabisa kuweza kumhitaji, ikiwa ni pamoja na kuweza kuja kuziba pengo la Ibrahim Ajibu Migomba ambaye yeye ametoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu wa dirisha kubwa la usajili, na baada ya hapo pia mchezaji huyo ameendelea kukosa namba. Namzungumzia Said Hamis Ndemla, anatajwa kutua ndani ya viwanja vya Jangwani, Twiga na Jangwani, ambako rasmi sasa taarifa tumepewa kuhusiana na nia ya dhati kabisa ya klabu ya Young Africans kuweza kuhitaji saini ya Hamis Said Ndemla ambaye amekosa nafasi mbele ya mwalimu Patrick Aussems, ambako ikumbuka kwenye msimu wa kina Omog, lakini pia kocha msaidizi namzungumzia lakini pia kocha Lejante pamoja na kocha msaidizi namzungumzia Msuri Juma alikuwa akimtumia sana Said Hamis Ndemla ambaye amekuwa na uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ya nje ya 18 na kuweza kuhakikisha analeta madhara kwa timu pinzani. Sasa rasmi Young Africans wamehitaji saini yake na Unadhani atakuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi cha Wanajangwani Young Africans ambao wameonekana kwa dhati kabisa kuhitaji saini yake, na kipindi hichi ambacho pia wameweza kumfukuza mwalimu kwa maana kwamba ku terminate mkataba naye? Namzungumzia Zahera ambaye pia inatajwa tayari wameshakwisha kumalizana yale malipo ya awali ya kuweza kuondokana na mkataba kwa maana kwamba kuweza kumfukuza kazi. Na baada ya hapo pia kocha msaidizi ambaye kwa sasa yupo kwa ajili ama kocha wa muda, namzungumzia Charles Boniface Mkwasa, ambavyo wengine wanamuita Master na wengine wanamuita majina mbalimbali, lakini yote kwa yote yeye ndio ambaye anashikilia kazi hiyo kwa muda baada ya kuweza kufukuza Mwinyi Zahera, ambako inadaiwa pia yeye alikuwa kwenye mkakati wa kuweza kumhitaji Hassan Dilunga. Namzungumzia zaidi Hamisi Ndemla ambaye amekosa namba ya kudumu lakini pia ya uhakika pale kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na nafasi anayoicheza kuweza kupata nafasi ya kuchezwa na watu wengi ambao wameweza kusajiliwa. Nazungumzia wachezaji wengi ambao wamekuwa wakipata nafasi pia katika kikosi hicho mbele ya mwalimu Patrick Aussems Uchebe ambaye kwa sasa pia ni miongoni mwa makocha wanaofanya vizuri sana kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni pamoja na kuweza kutengeneza kikosi kizuri ambacho kwa sasa kinatamba zaidi, licha ya kile nilichoweza kuambia kwamba Simba mpaka sasa amecheza michezo 9, ndio vinara akiwa na pointi zao 22 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kumbukwe yeye peke yake Patrick Aussems ndio aliweza kuifanikisha Simba kutinga kunako hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita wa 2018-19, ikiwa msimu huu pia hali ikiwa mbaya sana kwao baada ya kuweza kuondolewa mapema kunako klabu bingwa barani Afrika dhidi ya UD Songo, ambako mchezo wa kwanza alicheza kule Msumbiji, mchezo ukatoka 0-0. Baada hapo akaja Dar es Salaam, mchezo ukachezwa, Simba wakafanikiwa kutoa sare na sare hiyo ikawapa faida zaidi UD Songo waliosonga mbele lakini licha ya kutokufanya vizuri baada ya kuweza kusonga mbele, na baada ya hapo masuala mengine yanaendelea. Lakini pia kumekuwa na malalamiko kadha wa kadha kuhusiana na baadhi ya wachezaji kukosa namba licha ya uwezo wao mkubwa, akiwemo huyu Saidi Hamis mwenyewe ambaye tayari nimeweza kutajia kuhusiana na namna ambavyo kikosi cha watani wa jadi cha kutokea Jangwani, mitaa ya Twiga na Jangwani, nazungumzia Young Africans, kuonesha nia dhati kuweza kumhitaji kwenye dirisha dogo hili la usajili msimu huu 2019 2020, na huenda ikafanikiwa hii kutokana na namna ambavyo mwenyewe amekuwa akihitaji, Hamisa amekuwa akihitaji kuweza kupata nafasi. Ndemla amekuwa mchezaji mwenye msaada mkubwa sana pale ambako timu inakuwa imezidiwa, anakaba, lakini pia amekuwa ni sehemu ya matokeo ya michezo mbalimbali, kwa maana kwamba mbele ya washambuliaji mbalimbali, namna ambavyo amekuwa akipenyeza pasi zake, lakini pia ni mchezaji anayetumia akili pamoja na nguvu kwa wakati mmoja, na mara nyingi amekuwa akiweza sana mipira ile ya kasi yenye nguvu na ambayo ni ya vuta ni kuvute, lakini pia bado angali hajamshawishi sana mwalimu Patrick Aussems Uchebe ambaye amekabidhiwa timu kutoka msimu wa 2018-19 akitokea nchini kwao Ubelgiji ambako ndio raia wa huko, na ameshakwisha kufanikiwa kuongoza kikosi hicho cha Simba kwa msimu huu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye michezo 9, wakifanikiwa kupata ushindi kwenye michezo 6 kati ya hiyo pata ushindi kwenye michezo 7 na wamepoteza michezo miwili, kama mmoja akipoteza kwa kufungwa dhidi ya Mwadui kule Shinyanga, lakini pia mmoja wakitoa suluhu dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ulioonekana mgumu na kuibua hisia za mashabiki walioanza hadi kumtuhumu mwalimu Patrick Aussems kwamba si lolote si chochote kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kilishindwa kupata matokeo ambao wenyewe walitamani kuona kwamba anapata matokeo, licha ya kwamba huo ndo mpira, lakini mashabiki pia wana nafasi yao, licha ya kuwa na nafasi yao lakini sio ya kuweza kumuondoa lakini pia kuweza kumuondoa kwenye ile reli. Lakini pia kumbukumbu Ndemla pamoja na yote haya amepata nafasi ya kucheza kwenye michezo michache sana kati ya hiyo 9 ambayo Simba ameweza kufanikiwa. Alicheza kwenye mchezo dhidi ya Singida ambako alicheza kipindi chote cha dakika 90 za mchezo huo kunako uwanja Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta. Na nikumbusha mwenzangu hapa John Maritini wakati tunaweka taarifa hizi saa ambako Kuna dimba lile la Sheikh Amri Abeid ni safari ya timu kuweza kuona matokeo. Hamisa Saidi Ndemla alifanikiwa kucheza katika mchezo huo dakika zote 90, ambako amekuwa akitumika sana kwenye viwanja ambavyo ni vigumu, kitu ambacho mara nyingi amekuwa anaweza sionekane kama ana perform vizuri kutokana na kukosa ile namba ya kudumu sasa, ambayo huenda kama angeipata tungeweza labda tukaweza kujaji zaidi kuhusiana na uwezo wake, lakini baadhi ya wachambuzi mbalimbali wa soka nchini wamekuwa na maoni yao kuhusiana na Said Hamisi Ndemla kuhusu kukosekana kwake, lakini pia uwezo wake. Wengi wao wanadai kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambaye ana sifa zote za kuwa mchezaji, lakini pia ana sifa zote za kuchezea timu kubwa kama Simba, Yanga ama Azam kwa sasa, na kwa hiyo ni nafasi pekee ya wewe kwenda kuonesha kikubwa zaidi kama atapata nafasi ya kwenda kuonesha hicho ambacho kinatarajiwa kwenda kufanyika pale Jangwani, ambako Young Africans wenyewe pia kumbuka wafanya ama walifanya mabadiliko kidogo baada ya msimu uliopita kuingia kwenye ukata, na sasa wakiwa na uongozi mpya kina Msola na wengine mbalimbali ambao waliendelea kuisaidia timu hiyo kuweza kusogea sehemu moja ama nyingine, lakini bado wanaonekana matokeo yao ya kusuasua. Lakini pia wamecheza mchezo wa kirafiki ambao pia wameweza kuchabangwa goli 1-0, kitu ambacho pia kimekuwa ni gumzo kwenye ama mitandao mbalimbali chini ya Charles Boniface Mkwasa, licha ya kutokuwa mchezo wa ligi baada ya mchezo wake wa ligi wa kwanza dhidi ya Ndanda kupata ushindi wa goli 1-0 iliyofungwa na Padegi Sibomana. Ndivyo ambavyo ilikuwa kunako dimba la Nangwanda Sijaona kule Mtwara. Mchezo unamalizika na wanaelekea kunako ratiba nyingine sasa ambayo huenda ikawapa nafasi ya kuweza kuonyesha kile ambacho Charles Boniface Mkwasa anaweza kukitengeneza kikosi hicho. Hana la ziada la kufanya, kwa maana kwamba zaidi ya kukipanga kikosi alichonacho, namna na jinsi tu ya kubadilisha kwa namna ambavyo inaweza ikawa. Lakini pia dirisha dogo la usajili hili la kuongeza kina Ndemla na wachezaji wengine mbalimbali katika kuongeza ushindani na mengine mbalimbali. Kila laheri Hamisa Saidi Ndemla ambaye kwangu mimi ni mchezaji bora na mzuri sana kwenye ligi, lakini pia ameendelea kuwa sehemu bora sana ya baadhi ya wachezaji krimu ya Tanzania ambaye hajapata nafasi ya kuweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania licha ya uwezo wake mkubwa. Inawezekana ni kukosa huku namba, lakini endapo kama akipata namba pale Young Africans huenda basi akaonekana uwezo wake huu mkubwa ambao umefichika ndani ya miguu yake, lakini pia akili na namna anavyofikiri katika kufanya kitu imekuwa ni bora sana kuliko mchezaji mwingine yoyote kwa wakati huu. Mimi naitwa Kevin Nova, ungane nasi wakati mwingine tena, ama ungane nami wakati mwingine tena niweze kufahamisha yale ambayo itakuwa imejiri kwa wakati huo. Hakikisha tu kikubwa una subscribe, baada hapo utakuwa sehemu salama ya wapokeaji wa taarifa mbalimbali ambazo zinaenda kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Nikushukuru wewe ambaye tayari umeendelea kwa nasi kwa wakati wote huo, na acha maoni yako kuhusiana na hicho ambacho utakuwa umekielewa, lakini pia kuhusiana na mtazamo wako kuhusiana na kuhitajika kwa Hamisa Said Ndemla katika klabu ya Young Africans kutoka Simba, kutokana na namna ambavyo amekuwa akikosa namba katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Asante na nikutakia wakati ule mwema.